Nimuze twicare mu kirambi. Mu kirambi ni heza.
Bene Nyirakiburuga mwese nimuze tuje mu
Mu kirambi ni heza.
Mukirambi.com, Mukirambi TV 1.
Na wasikilizaji wa Mukirambi TV1 nawakaribisha kuungana nasi. Mtangazaji wenu ni Faustin Byiringiro ambaye mnakuwa naye. Karibu sana wasikilizaji nyinyi nyote ambao mnatazama na kufuatilia habari zetu tofauti ambazo tunatolea kwenye chaîne YouTube yenu. Na hivi sasa tunaingia katika mji wa Uvira mara moja, mahali ambapo hivi karibuni Jumatano ya wiki iliyopita M23 Twirwaneho AFC kwa moja imeingia katika mji wa Uvira na kudhibiti mji huo baada ya siku nyingi hapa kushuhudiwa mauaji ya kimbali yanayotekelezwa na waasi wa kizalendo pamoja na jeshi la Kongo hata na Burundi, na hivyo AFC M23 Twirwaneho kuingia katika mji huo. Leo hii kwenye njia ya simu ya mkononi nimeongea naye Serugai Felix ambaye anahusika na mambo ya kijamii hata na misaada ya kibinadamu katika jimbo la Kivu ya Kusini katika utawala huu wa AFC na kutueleza hali ilivyo katika mji huo. Hii leo mji wa Uvira hali ni tulivu ya usalama licha ya hali mbovu kutanda kwa siku zilizopita mnamo miezi kadhaa, mahali ambapo kundi za wazalendo na FARDC kuendelea kutekeleza mauaji ya raia wasiokuwa na hatia katika mji huo, na hivyo shughuli huendelea katika mji huo, mahali ambapo siku nyingi kulikuwa mapigano ya wiki moja hivi sasa katika mji huo wa Uvira. Na hivyo tulipoongea kwenye simu ya mkononi naye Serugai Felix na kutueleza kwamba hali ya binadamu yaanza kurejea polepole na watu hufanye shughuli zao kama kawaida, duka zimefunguliwa hata na kazi za uchukuzi, hasa hasa kwenye njia ama barabara la taifa namba 5 kutoka Uvira hadi mjini Bukavu ambazo zimesimama mnamo sasa karibuni miezi 10 kumrazi, zikisimama kutokana na utovu wa usalama katika bonde la Ruzizi tarafani Uvira, karibu na jiji hilo la Uvira zimesimama. Lakini wakati ambapo AFC imeingia katika mji huo na raia wameanza kufanya shughuli zao hata na kutembea bila shaka lolote. Hivi sasa majuzi mumeona namna gani raia wameingia barabarani na kuanza kufanya maandamano ya amani wakisema kwamba wao wanaunga mkono AFC M23 Twirwaneho kwa ujio wao licha ya muda mrefu wakisumbuka bila usalama, na hivyo sasa kuendelea. Mnajua kwamba katika mji wa Uvira kumeshuhudiwa mapigano kati ya wazalendo na jeshi la taifa, wote wakipigania kuongoza mji wa Uvira, lakini wote bila mafanikio, na hivyo kuondolewa mara moja na vikosi vya AFC hivyo ya M23 na Twirwaneho. Hivyo ndivyo ilivyo hali katika mji wa Uvira, lakini pia mmesikia kwenye taarifa yetu ya asubuhi kwamba vikosi vya AFC M23 Twirwaneho vimetangaza kwamba vitaondoka hivi karibuni. Na hivi ni mchakato ulioanza tangu hii siku ya Jumatano, siku ya tatu, na leo siku ya Alhamisi kuanza kutekelezwa hiyo mradi ama mchakato wa kuondoka katika mji wa Uvira, na wameondoka mjini Uvira wakitoa masharti saa matatu, ikiwa mji huo unalindiwa usalama na vikosi visivyokuwa vya wazalendo wala FARDC wala jeshi la Burundi ambalo linaendelea kukabiliana ama kupambana na vikosi vya AFC. Na pia wao wametaka raia walindwe vizuri na vikosi vyote vya nchi ya kigeni virejee makwao. Na hivyo sasa kwenye akaunti yake ya X, mkurugenzi wa kundi la M23 ambaye anakuwa kiongozi makamo wa AFC anahusika na mambo ya siasa, Bertrand Bisimwa ameandika kwenye akaunti yake ya X kwamba ni lazima vikosi hivyo viondoke, lakini kwa masharti. Na hivyo imekuwa ombi la Marekani ambayo ni mrahisishaji wa mazungumzo kati ya DRC na nchi ya Rwanda, na hivyo pia Doha huko Qatar kuomba M23 na Twirwaneho kuondoka katika mji huo wa Uvira. Lakini wamesema kwamba hatutaki kuona wazalendo wala FARDC wala jeshi la Burundi kuudhibiti ama kuchunguza hali ya usalama katika mji huo wa Uvira. Hivyo ndivyo ilivyo hali ya mji wa Uvira. Msikilizaji, hebu endeleeni kutazama pamoja na sisi picha hizo hata na kufuatilia habari hizi zetu kwa ukaribu ambazo tunaendelea kukusanya kwa ajili yenu wasikilizaji. Haya, katika studio mtangazaji wenu Faustin, wakati nyinyi nyote mkiendelea kuwa pamoja na sisi, endeleeni kubofya hapo kwenye subscribe ili tupate kuwatolea habari sahihi kutoka katika eneo hili la Minembwe zinazoelekea hali ya binadamu, usalama, maendeleo na vinginevyo, hata na katika mji wa Uvira kwa kipekee hivi sasa tulipo tunapatikana, na katika jimbo la Kivu ya Kusini na penginepo katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Asante sana.